أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hakika tumekutana leo katika vikao vyetu vitukufu hivi ambavyo tukutana mara kwa mara tukikumbushana yale ambayo yanatunufaisha katika dini yetu na dunia yetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka utukufu wetu katika kukumbushana na katika kuregeshana katika njia ya sawa na njia ya haki. Na ndio maana utaona kwamba uongofu na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupatikani ila kwa kukumbushana. Kule kuongoka na kurudi katika njia ya haki ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ipasavyo hakupatikani ila kwa kukumbushana peke yake. Na ndio Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kama ambavyo twasoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa ila akhir al-ayat. Ndugu zangu Waislamu, kukumbushana kwetu huku tunakoendelea nako huwa tukiyazungumzia yale madhambi makubwa makubwa ambayo twapasa kujiepusha nayo, ili Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atujaalie pepo yake na atufutie maovu yake kwa kule tu kujiepusha na yale madhambi makubwa makubwa. Na leo ndugu zangu Waislamu, tuko katika jambo kubwa ambalo tunataka kulizungumzia, jambo ambalo huzuia mambo mingi mtu kuyapata. Yani ni dhambi miongoni mwa madhambi makubwa ambayo mtu akiwa nayo humzuia kupata mambo mengi mtu yule. Angalia, sisi tunapomwabudu Mwenyezi Mungu katika hizi swala tano, mbali na sunna, hizi swala tano za faradhi asubuhi mpaka isha, huwa tukimwomba Mungu uongofu. Tukisoma katika surati al-Fatiha twafika mahali twasema ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim. Tukimwomba Mungu ihdina siratal mustaqim, ewe Mola tuongoze ile njia ambayo imenyooka. Kwa hiyo sisi huomba hidaya kwa Mwenyezi Mungu katika swala mara tano. Katika kila swala tano sisi huomba hidaya, uongofu, Mwenyezi Mungu atuongoze. Haya huwa twamuomba tunapokuwa ndani ya swala, na mengine mengi ambayo twamuomba Mwenyezi Mungu. Mbali na kuwa twamuomba Mwenyezi Mungu katika swala, ziko aya zingine ambazo twazisoma sisi kama dua, tukimwambia Mwenyezi Mungu Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Tukimwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, usizipoteze nyoyo zetu baada ya kuwa uliziongoza, usituregeshe katika yale ya zamani baada ya kuwa umetupa hidaya, tumeingia katika dini ya Uislamu na tumeongoka na yale tuliokuja kuongozwa nayo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo utaona ziko sehemu kadha wa kadha katika Qur'ani huwa tukimwomba Mwenyezi Mungu atupe hidaya. Na hatuombi hidaya tu sisi, ni mingi tunaomwomba Mungu. Lakini ndugu zangu, hili dhambi ambalo tutalizungumzia leo Kwa hakika hata huo uongofu tumeombao Mungu huwa twaukosa, na mengine tumeombayo Mungu nayo pia twayakosa, kwa sababu ya hili dhambi kubwa ambalo leo twataka kulizungumzia. Si lingine ndugu zangu, bali ni kibri. Alkibru, yaani Muislamu au mwanadamu kujiona kwamba yeye pale alipo amekita na kama yeye ni nani, kujiona kwamba hapa nilipo naweza fanya lolote na wakunizuia ni nani. Yani mtu kufikia katika daraja ambayo haogopi lolote na haoni kizuizi chochote mbele yake, ajiona yeye ni yeye na yoyote aliyebakia hana maana mbele yake yeye. Na ndiyo maana hizi tunazozungumzia zile zilizotajwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi, Mtume aliposema alkibru batrul haqqi wa ghamtu nnasi, kibri ni kuikataa haki na kuipinga. Yani hata ukaona ukweli bado unaupinga ukweli ule, hata ukaona huu ndio uongofu bado hautaki uongofu ule, ukaoneshwa hii ndiyo njia ya sawa bado huitaki, na imekubainikia kwa hoja zote na dalili zote kwamba njia ya sawa ni hii, haki ni hii, lakini mtu akaikataa njia ile. Hii ndiyo ile ambayo Mtume ameitaja kwamba ndiyo mojawapo wa kuielezea kibri. Mojawapo wa taarifu za kibri ni hiyo, batrul haq, kuikataa haki. Haki ni kitu chochote ambacho ndio ukweli, ukikikataa wewe una tafsiri miongoni mwa tafsiri za kibri. Kwa hiyo lau kama ni mzazi katika familia amefanya jambo ambalo limeonesha wazi kuwa amemuudhi mkewe na yeye ndiyo mkosa, lakini akitakiwa kurudi nyuma hawezi kukubali kurudi nyuma, na imembainikia ukweli, haki ameiona kwamba mimi ndio mwenye makosa, lakini nitarudi vipi nyuma? Mimi ndio mume bana. Naanzaje sasa mimi kuomba msamaha? Haiwezekani bana, mimi nitakataa. Sasa hiyo ndiyo kuikataa haki. Kwa hiyo neno la batrul haqi haliingii upande mwingine bila upande mwingine, laingia pande zote ambazo ukweli umebainika na mtu akakataa kuufuata na kuukubali ukweli ule. Na ndio katika mfano mzuri ni kile kisa cha wale watu wawili walipokuwa wamesimama sehemu hivi katika jangwa mbele kule, wakaona kitu kwa mbali cheusi. Yule mmoja akamwambia mwenzake, kile kitu ambacho twakiona kule mbali ni kurabu yule. Kurabu sote twamjua, ni yule mnyama anayeruka, huyo mweusi, ni kurabu yule. Yule akamwambia la, mbuzi. Sasa mjadala ukazidi, mkurabu yule. Yule akamwambia mbuzi bana, yule nkurabu? Hapana, yule ni mbuzi. Wakaona kwa nini tuendelee kuzozana na twaweza kusongea karibu tukashuhudie kwa macho. Wakaanza kusongea karibu, wakasongea karibu, wakaenda. Wakifika karibu, kile walichokuwa wakikifuata kikaruka, ishara ya kuwa yule anayeruka ni nani? Kurabu. Yule mmoja akamwambia mwenzake, hata kama ameruka bado mbuzi, vile vile mbuzi tu. Mpaka ameruka we bado hutaki tu. Amwambia huko kuruka hakumaanishi kuwa amekuwa kurabu, ameruka lakini bado nani? Mbuzi. Hiyo ndiyo batrul haqi, yani ukauona ukweli lakini hauko tayari kuufuata ukweli ule. Ni mojawapo wa tafsiri ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea katika kukijua kibri. Ametuambia batrul haqi kwanza, kisha waghamtu nasi, kuwadharau watu. Yani mtu kujiona yule ni nani, yule si lolote, si kitu chochote, au lugha ambazo zaashiria kuwa mtu yuamdharau mwenzake, zaashiria kuwa huyu yuamuona mwenzake si lolote, si chochote. Mambo kama haya ndiyo mambo ambayo yanafasirika kwamba ni kibri, na ndiyo kitu ambacho leo twakizungumzia kwamba kinazuia kheri zote. Kibri kinamfanya mtu akose mazuri yote ya duniani na ya akhera kwa sababu ya kuwa na sifa ya kibri, kuwadharau watu.
Na kama kuna jambo ambalo ni baya ndugu zangu, ni hili jambo la kudharau watu. Utamdharau vipi ndugu yako Muislamu? Kwa sababu gani hasa mpaka umdharau? Yaani wewe una nini ambacho wajiona umemzidi nacho mpaka umdharau yeye? Kwani yeye si mwanadamu kama wewe? Wakati Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametupatia mfumo mzuri katika Qur'an. Mwenyezi Mungu ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum wala nisaun min nisa asa an yakunna khairan minhun. Msidharauliane. Mwenyezi Mungu atuambia watu hawa wasiwadharau watu hawa, taifa hili lisidharau taifa hili, kabila hili lisidharau kabila lile. Huenda nyinyi munaodharau hamwafiki wale munaowadharau kwa ubora. Yaani wanaodharauliwa ni bora kuliko wanaodharau. Wale wanaodharau wanajiona wao ndo bora, kumbe wanakosea. Bora ni wale wanaodharauliwa. Mwenyezi Mungu ametukataza kudharauliana. Na hata wanawake pia wasiwadharau wanawake wenzao. Huenda yule mwanamke anayedharau si bora, bali anayedharauliwa ndiyo bora kumliko yule ambaye anadharau. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametupa mfumo mzuri, Mwenyezi Mungu ametupa mwelekeo mzuri kwamba kudharauliana hakufai. Kudharauliana kutaleta uadui, kudharauliana kutaondosha undugu wetu, kudharauliana kutafanya tukimbiane. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kutuweka kitu kimoja. Kwa nini umdharau mtu halafu ujione wewe ni mbora kumliko yeye? Hauoni kwamba hicho ama hizo ndizo dalili za kibri ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelezea katika Qur'an? Ukienda katika Qur'an utakwenda kupata katika Suratu Luqman kuna wasia ambao ni wasia wa Luqman kumuhusia mtoto wake. Kisoma katika Qur'ani, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Uzisome zile aya Luqman alivyokuwa akimuhusia mwanae, utakwenda kufika mahali utaona alikuwa akimkataza mwanae kibri, akimuhusia asiwe na kibri, akimwambia mwanangu, la tamshi fil ardhi maraha, unapotembea katika ardhi usitembee kwa gogi ukawa wadundra kama ambaye wewe ndiyo wewe, usitembee namna hiyo. Innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, huwezi kutoboa ardhi mwanangu, huwezi. Hata ukadunda vipi hutoboi ardhi, na hata ukajikuza kuza vipi uonekane, hauwezi kuyafikia majabali kwa urefu. Kuwa mnyenyekevu, kuwa mnyenyekevu mwanangu. Maneno mazuri ambayo ukiyasoma katika Suratu Luqman utaona kwamba kibri yoyote ambaye atakuwa nacho hakiwezi kumfikisha mahali popote, bali kitamzuilia kuzipata kheri nyingi miongoni mwa kheri ambazo Mwenyezi Mungu amempangia mtu yule. Na ndio ukienda katika Qur'an, miongoni mwa dua za Nabii Musa alayhi salam, alikuwa akisema Nabii Musa, waqala Musa inni udhtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu biyawmil hisab. Nabii Allah Musa akijilinda kwa Mwenyezi Mungu na yoyote mwenye kibri, yoyote mwenye kibri, Nabii Musa akijilinda na yeye, kwa sababu kibri mwisho wake ni mbaya. Kibri hakina mwelekeo mzuri kwa ule mwenye kuwa nacho. Na ndio wanazuoni Mwenyezi Mungu awarehemu, katika kuchambua chambua kwao wakachambua wakatwambia, musisahau kwamba dhambi la kwanza na maasi ya kwanza aliyoasiwa nayo Mwenyezi Mungu ilikuwa ni kiburi. Ndio ilikuwa maasi ya kwanza aliyoasiwa nayo Mwenyezi Mungu.
Kisha wanaturegesha katika Quran, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Tuliwaamuru malaika tukawaambia msujudieni Adam. Quran inatuambia katika surati al-Baqara, msujudieni Adam, usjudu li Adam fasajadu, malaika wote wakatui amri ya Mwenyezi Mungu wakamsujudia baba yetu Adam, lakini mmoja ambaye si katika malaika yeye hakuweza kusujudu, na Qur'ani imemtaja kwa jina illa Iblisa. Iblisi yeye alikataa, aba wastakbara, ndivyo Qur'ani ilivyotueleza, alikataa, mimi simsujudi, siwezi kumsujudia mtu ambaye umemuumba kwa udongo, ana khairum minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi umeniumba na moto, yeye umemuumba na udongo, na moto na udongo bora nkipi? Moto. Kwa hiyo mimi ni bora kuliko yeye. Ndio yale ghamtu nnas, kudharau watu, yeye ni kuona si lolote huyu, mimi ni bora kumliko yeye tu. Msujudie Adam. Iblis akakataa, aba. Baada ya kukataa, Qur'ani yatuambia wastakbara, akafanya na kibri. Umeona? Ndio ulama wakatuambia maasi ya kwanza aliyoasiwa nayo Mwenyezi Mungu ilikuwa ni kibri. Aba wastakbara wa kana minal kafirin. Kisha kitu gani ambacho alikipata? Alichuma nini katika kibri hicho? Hakuna, ilikuwa zaidi ya kufukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu, zaidi ya kulaaniwa, zaidi ya kupewa hasira za Mwenyezi Mungu na kujaaliwa yeye popote wakati wowote saa yoyote yuwapata laana tu yeye kwa sababu ya kile kibri alichokifanya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ndugu zangu Waislamu, tunapoyazungumza haya lazima tujue kwamba kibri kinatukosesha kheri zote sisi. Tumetangulia tukisema kwamba kibri kitatukosesha uongofu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatutaongoka. Hatutaongoka. Kibri kitatukosesha pepo. Yule mmoja Abu Jahali amekutana na bwana siku hiyo mmoja. Yule bwana amwambia Abu Jahal, leo tumekutana mimi na wewe tu, hakuna mwingine watatu hapa, na kuomba unielezee ukweli kabisa kumhusu huyu Muhammad huyu. Mimi nakuona wewe umekuwa adui yake mkubwa, ilhali ni jamaa yako. Muhammad ni jamaa yako kabisa. Nielezee ni kwa nini umemchukia kiasi hichi, ni mkweli ama ni mrongo? Nielezee, na nakuhakikishia itabakia kati yangu mimi na wewe, hakuna atakayejua. Abu Jahali akamwambia yule bwana, sasa sikiza, madam mmetaka nikwambie ukweli, mimi nitakwambia ukweli. Mwambia tulishindana sisi zamani, tulikuwa twashindana sisi na jamaa na watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tasabaqna nahnu wa bani Hashim, tasabaqna nahnu wa banu Hashim, tulishindana sisi na Banu Hashim katika nani wawe kiongozi wa pale Maka, nani wawe viongozi wa Al-Kaaba, nani ambao watakuwa wao ndio mabwana, nani ambao itakuwa sauti yao ndio sauti ya mwisho. Tulikuwa tukishindania uongozi. Watu wakija katika Al-Kaaba kuja kufanya ibada za hija, na ilikuwa ziko tangu zamani, lakini Mtume akaja kuzibadilisha kutoka katika kufanywa kiuharibifu mpaka kufanywa katika namna inayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tulikuwa tukishindana, watu wakija, nani ambao watakuwa viongozi pale? Basi wao wakianza kunuisha watu maji, na sisi tunanuisha watu maji, tunakuwa tuko sawa. Wamenuisha, tumenuisha. Wao wakiwachukua watu wakawasaidia na kuwapatia mazawadi na halikadhalika, na sisi pia twafanya namna hiyo hiyo. Wakifanya jambo lengine tunafanya. Asema hii ndio ilikuwa hali yetu, wakifanya twafanya, wakifanya twafanya. Asema hatta idha kunna kafarasai rihan, tulipofikia mahali sasa tuko hivi, hakuna ambaye yuko mbele ya mwenzake, tuko sawa sawa, sote tunalingana. Mara wao wakatuambia haya, Si mulikuwa mwataka ushindani na sisi? Si kila tufanyacho na nyinyi mwafanya. Sasa kwetu sisi Mungu ametoa mtume na nyinyi munao mtume. Asema sasa sisi tutoe wapi mtume? Abu Jahali ambaye yule bwana, sisi mtume tumtoepi kwa ajili hii? Kwa kuwa miaka yote tumeshindana na wao tukakurubia kuwashinda, wakatushinda na huyu mtume tu ambao sisi hatuwezi kuzalisha mtume, hatuwezi. Basi kwa ajili hii, wallahi la nu'minu bihi, wallahi la nu'minu bihi, wallahi la nu'minu bihi, hatumwamini, hatumwamini, hatumwamini. Aulizwa, kwa hiyo ni mkweli kwamba Mtume Muhammad, asema Muhammad ni mtume wa Mungu kweli, lakini kwa kuwa tulikuwa na mashindano zamani hatuwezi kumwamini, na maana tumekubali kushindwa hapo. Sasa umeona kile kibri, yani ile haki ameiona Muhammad ni mtume kweli, lakini siwezi kumwamini mimi, siwezi kumkubali. Ndio mfano wa zile aya zile kule ambazo twazisoma katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahu fakkara wa qaddara faqutila kaifa qaddara thumma qutila kaifa qaddara thumma nadhara thumma abasa wa basara thumma adbara wastakbara faqala in hadha illa sihrun yu'thar. Kilikuwa ni kibri kilichomfanya awaambie watu kwamba Muhammad ni mchawi, na watu wote walikuwa wamemwamini yeye. Mmoja katika mabwana mabwenyenye wa Kiquraishi alipotumwa na jamaa zake, kama sikoseni, Al-Walid ibn Utba, akaambiwa ama Utba ibn al-Walid akaambiwa, bana, sisi twakusikiliza wewe, nenda kwa Muhammad, msikilize Muhammad. Ukimsikiliza ukampata ni mkweli, njoo tuambie, tuko tayari kumwamini. Na ukimpata ni mrongo, njoo tuambie. Akifika kwa mtumi akaanza kumsomea mtumi, umekuja na dini ambayo yafarikisha kati ya baba na mwanae. Akasema, mtumi amenyamaza, msikiza. Akimaliza mtumi sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, umemaliza? Ngoja na mimi niseme. Mtumi sallallahu alaihi wasallam akaanza kumsomea suratu Fussilat. Mtumi akamsomea mpaka akafika katika zile aya wakikanusha, fa in a'radu, wakikanusha baada ya wewe kuwaelezea ukweli na kuwabainishia kila jambo, bado wanakupinga tu. Basi waambie. Mtume akifika hapo fa in a'radu, yule bwana akamrukia, yani akamziba mtume mdomo wake, manake asiendelee. Anajua kuwa mtume akisema kutatokea kitu kadhaa kitatokea kweli. Akamzuia mtume mdomo wake asiendelee mbele. Alipotoka kwa mtume na ameujua ukweli na yuaujua tangu zamani kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, akitoka amekwenda watu wote wamsubiri yeye, tuambie wewe na Muhammad kumejiri nini, kama ni mtume kweli tumfuate. Kitoka watu wamemkusanyikia, akafikiria. Aya za Qur'ani zatuambia faqutila kaifa qaddara. Mwenyezi Mungu ameanza dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamdudan wa banina shuhudan wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana liayatina anida saurhiquhu sa'uda innahu fakkara wa qaddar. Mwenyezi Mungu asema niacheni ni muadhibu huyu ambaye nilimuumba akiwa yeye tu. Dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda, nilimuumba ana nguvu yoyote huyu, mimi nikamjaalia mali, nikamjaalia watoto wa banina shuhuda, nikamuongezea nilizomuongezea, wa mahadtu lahu tamhida. Thumma yatma'u an azid, bado aona mimi nimuongeze tu. Hapana, simuongezi. Kwa nini? Innahu kana liayatina anida, aliiona miujiza yetu na akaona dalili zote kuwa anayoambiwa na mtumi ni ya ukweli, lakini akamkanusha mtumi sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu asema na mimi siwezi kumuongeza kitu, niacheni ni muadhibu ninavyotaka. Alikanusha vipi? Qur'ani yatuambia innahu fakkara wa qaddar, alianza kufikiria.
Akaanza kujiuliza ni wajibu nini hawa wote wamejumuika wanisikiza neno langu moja tu. Mwenyezi Mungu asema faqutila, amelaaniwa. Kaifa qaddara, mbona alikadiria vile? Mbona aliamua kusema yale ambayo si ya ukweli? Vipi alikadiria? Thumma qutila, na amelaaniwa tena. Kaifa qaddara. Mwenyezi Mungu aendelea kutuambia faqutila kaifa qaddara, thumma qutila kaifa qaddara, thumma nadhara, thumma abasa wa basara. Akaanza kukunja uso, aangalia watu, au zidi kukunja uso wake, manake yuko katika hali ya msongo wa mawazo, hajui ajibu nini, na analijua jibu, lakini yuakadiria niseme nini hivi. Ina maana nikisema Muhammad ni mkweli, watu wote hawa hapa wamwamini, yani dini ya mababu zetu itupwe, ni mkweli, lakini wote hawa. Akawa yuwapanga kwenye ubongo wake, niseme nini, nifanyeje? Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, thumma nadhara thumma abasa wa basara, kisha toja hapa thumma adbara wastakbara, akatoa nyongo na akafanya kibri. Faqala in hadha illa sihrun yu'thar. Msimsikilize jamani, mchawi tu. Watu wote kumbe ni maneno yake ni ya kichawi, wakaacha kumwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angalia kile kibri kinavyoweza kumzuia mtu asiongoke. Na Qur'ani imetutajia kabisa thumma adbara wastakbara, kama ilivyotutajia kwa Ibilisi, illa iblisa aba wastakbara. Kibri ndicho ambacho ndugu zangu kinaweza kutuzuia sisi kupata mazuri yoyote. Uongofu tutaukosa, na tukiukosa uongofu tumeikosa pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuambia, la yadkhulul jannata ahadun fi qalbihi mithqalu dharratin min kibrin, haingii peponi, haingii peponi yoyote ambaye katika moyo wake kuna uzito wa dharra moja tu ya kibri. Mithqalu dharra, yani ukitukua ile dharra ukiipima ina uzito, hiyo dharra moja yamsababisha mtu akose pepo. Na wanatuambia wenye kuelezea dharra kwamba dharra ni kitu kidogo kushinda tembe ya mchanga. Ile tembe moja ya mchanga ile, lau ingetajwa hiyo tu ni kitu kidogo tayari. Yani lau hadithi ingelisema haingii peponi mtu ambaye ana kibri kiasi cha tembe ya mchanga, mwenye kibri kiasi cha tembe ya mchanga haingii wapi? Peponi. Ingelikuwa hiyo tembe ya mchanga tayari kumetajwa kitu kidogo, lakini hadithi ya Mtume imekwenda kwenye kitu kidogo zaidi, kidogo zaidi. Mtu asije akaona tembe ya mchanga ndio sitoingia peponi, lakini chini ya tembe ya mchanga naweza ingia peponi. Wakati mwingine manake huwa tuna tafsiri, tunaele kila kitu paka tuike mafuhumu mukhalafa, tupeleke mafuhumu. Tumeambiwa mwenye tembe moja hivi ya mchanga haingii peponi. Je, chini hapo na maana ataingia mpaka ifike tembe moja ndio haingii peponi? La. Hadithi ya Mtume imeenda kwenye cha chini zaidi. Dharra ni kitu kidogo kuliko tembe ya mchanga, bali wanasema hata kwa jicho haionekani. Jicho la kawaida huwezi kuiona dharra mpaka uitizame kwa ala za kutizamia telescope, ndo utaiona dharra. Ni kama kusema kirusi, ni kama kusema namna hiyo, hakionekani mpaka wewe utakitizama kwa ala mahsusi ya kutizamia ndio utaweza kuona. Sasa ile dharra tu ambayo ni ndogo kushinda hata tembe ya mchanga, ukiwa nayo huingii peponi. Je, ukiwa na kibri mfano wa jabali utaipata pepo ya nani? Hatuwezi kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo asli ya sisi tuliposema kwamba kibri kitatuzuia kuzipata kheri zote za duniani na za akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatuzuia. Mfano mzuri, mwangalie ile hadithi ya yule bwana mmoja aliyokuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwala, na alikuwa akila na mkono wa kushoto. Utakulaje na mkono wa kushoto? Sikuwa mkono wa kushoto si mkono, lakini tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin, kila kitu kina ubora, kuna kilichofadhilisha kuliko chingine. Na katika hii mikono miwili wa kulia umechaguliwa kuliko wa kushoto, wala mtu hawezi sema huo ni ubaguzi. Hakuna ubaguzi, hakuna ubaguzi.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu huyafanya mambo na hikma zake, na katika kila kitu kuna kibora na kuna kibora zaidi. Mitume kuna bora na kuna bora zaidi ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna ulul azmi ambao ni bora kuliko wale ambao sio ulul azmi. Masiku kuna masiku bora zaidi, miezi kuna miezi bora zaidi, katika wiki kuna namna kama hiyo. Basi na hata katika viungo pia mkono wa kulia umepatiwa nafasi kuliko mkono wa kushoto. Na bilmunasaba, ndugu zangu, pengine tukumbushe jambo moja. Kuna kula na mkono na kula na kijiko. Sote tunajua kwamba sunna ni ule na mkono wa kulia, wala si faradhi. Sunna ni ule na mkono wa kulia, ndio utakuwa umefuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kula na kijiko iko katika jumla za kula, lakini sunna ni kula kwa mkono wako wewe mwenyewe. Na kuna wakati mwingine tuweza fika mahali sisi ikawa dharura ni tuithibitishe sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tujulikaniwe kuwa sisi pale mahala tumetumia mkono kwa ajili ni Waislamu, tufuata sunna Mtume. Mtu mwingine anaweza ukaalikwa kenda katika mkutano mkubwa, ukiona dharura ni kula kwa kijiko kama wengine, hakuna mushkili wowote kula nacho. Lakini ukiona hapa ni mahali ambapo ni dharura, mimi ni ikumbushe sunna ya Mtume kwa hawa walioko hapa, ikumbushe kula na mkono wako wa kulia na utalipwa katika hilo. Kijiko hutumiwa lakini wakati wa dharura, wakati ambao kutumia mkono wa kulia hakuwezekani. Na haya nayasema kwa sababu leo hii kuna baadhi ya sehemu ukienda ukila na mkono huonekana wewe ni mshamba na huonekana wewe hujaendelea. Watu wala na kijiko, nyama mtu yaikata namna hii, halafu ndio yateka yuala, huyu ataka ashike aume aregeshe nini hii bana, yatuaibisha yule. La, hakuna mambo kuaibishana hapa. Mambo ni kufuata sunna za nani? Za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sisi kama wapenzi wa Mtume, Ahlu Sunna wal Jamaa, tulioshikana na sunna kisawasawa, hilo pia limo ndani ya hisabu zetu na tutalifanya, ila mahali ambapo imekuwa ni dharura tutumie kijiko, basi hapo tutatumia, lakini kisiwe ndio ada zetu. Sasa huyu bwana alikuwa akila kwa mkono wa kushoto mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamuona akamwambia, kul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kulia. Yule bwana akamjibu Mtume, la astatiu, mimi siwezi kula na mkono wa kulia, na yuwaweza basi tu kuonesha watu kwamba mimi naweza mjibu huyu. Na ni kitu hichi kiko, unaweza ukawa mahala ambapo wewe ni mheshimiwa, lakini kuna mmoja katika wale wafuasi ataka aoneshe watu kuwa huyu mimi naweza mjibu huyu. Sayyiduna Umar radhiallahu ta'ala anhu alipokwenda kutembelea sehemu ambazo amepeleka wale maumara na viongozi wende wakahukumu na kuweka mambo sawasawa, akaamua kwenda kumtembelea Saad. Akifika kule akauliza watu, kiongozi wenu hapa mko naye vipi, yuendeleaje, nipeni habari zake. Jamii yote ikamsifu Saad. Na Saad alikuwa ni mtu mujabu dawa, akiinua mikono dua zake zajibiwa. Katika hali ya watu kusifu, kuna mmoja akainua mkono akasema, huniulizi mimi na ni mrongo, lakini ni ile tu kwamba nikiteremshe mimi cheo cha huyu mtu, niulize mimi kumuhusu huyo bwana, mimi namjua zaidi, hatueleze. Akasema, innahu la yahkumu bisawiya wala yamshi ma'a raiya wala ya'dilu fil qadhiya, hatoi hukumu za sawasawa, hakai na watu kila wakati, hafanyi uadilifu. Akatoa sifa ambazo ni mbaya mbaya kumteremsha Saad. Habari zilipomfikia Saad, Saad aliomba akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma in kana hadha qama riyaan wa sum'atan fa'ami basarahu wa atil umrahu wa aridhhu lilfitan. Ikiwa huyu mtu amesimama kusema na ni mkweli, basi ya Rabbi nitengeneze, nibadilike. Lakini ikiwa ni mrongo na najua fika ni mrongo, amesema mimi si hukumu sawa sawa, urongo na hukumu sawa sawa. Mimi sikai na watu, urongo. Mimi nakutana na watu na najumuika na wao, sifanyi uadilifu, urongo. Mimi nafanya uadilifu. Ikiwa amesimama kwa ria kujionyesha, Bali tuweza kuongeza na kwa kibri. Basi faami basarahu, ya Rabbi mpofue mato yake. Hii ni dua muomba Mwenyezi Mungu. Wa atil umrahu, mpe umri mrefu aishi huyu na kipofu. Wa aridhhu lilfitan, kisha umjalie awe ni mtu kila wakati yeye yuko kwenye mambo ya fitna fitna tu, mara amekwenda huku, mara amefanya hili. Inaelezea kiswa kama ilivyo katika kitabu cha La Tahzan, sema huyu mzee aliishi, alipofuka macho yake ikawa ni kipofu kama ilivyo katika dua ya Saad. Akaishi miaka mingi mpaka yuatembea na gongo na ni kipofu, na hakuna kitu kibaya kama hichi, yani ukipofu halafu umeishi umri mrefu mpaka watu wakuombea we kufa, hafi tukapumzika. Halafu na zaidi akawa ni mtu mzima lakini ana mambo ya fitna. Huenda katika visima va maji, watu kuchota maji, akaanza kutongoza visichana vidogo vidogo, mara kuvipelekea pelekea mkono, na ni kipofu na ni mtu mzima. Mambo ya fitna fitna, ambapo ni umri ambao mtu huketi msikitini na tasbihi yake amsubiri Israeli. Huwa twasema guu moja duniani, guu moja wapi? Akhera. Ama kwa lugha zile za mtaani twasema yuakalia deposit yule, karibuni atagura aende akakutane na Mwenyezi Mungu. Lakini yeye yuko katika mambo ya fitna. Akiulizwa, mbona umri huu wewe wayafanya haya? Yasema, jamani niacheni, mimi ni mtu ambaye ni mjinga, nimepatwa na maapizo ya Saad. Akisema maapizo ya Saad yamenifikia, ndiyo maana niko katika hali hii. Sa uko wakati mwingine huwa kuna mtu atakufanya jambo kwa sababu ya kukuteremsha tu mbele za watu. Huyu ambao ana mtumi kula kwa mkono wa kulia, amwambia mtumi mimi siwezi, ili mradi tu aonekaniwe amemjibu mtumi na akiteremsha cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia tena mara pili, kul biyaminika, kula na mkono wako wa kulia. Akamjibu mtume tena, la astatiu, mimi siwezi kula na mkono wa kulia, na yuwaweza. Kambwa tena mara tatu, kul biyaminika, akamjibu tena mtume, la astatiu. Riwaya sema ma manahu illa alkibru, hakuna kilichomzuia kula na mkono wa kulia ila ni kiburi tu. Si kwamba ilikuwa hawezi, ni kiburi tu kumuonesha mtume, mimi nakujibu wewe, siwezi wala staki. Mtume akamwapiza, mtume akamwambia lastata'ta, maana kutoweza, kwa sababu yuwaweza, hutoweza tena wewe maisha yako. Na naam, riwaya sema fama rafaaha ila fihi ba'du, hakuweza tena kuuinua mkono wake wa kulia kuupeleka katika kanwa lake baada ya mtume kumwambia lastata'ta. Hu mkono sehemu zote waenda, akitaka kujikuna kitwani, akitaka kuleta hapa kwenye shavu, akitaka kujikuna kwenye jito, lakini pale ataka kuleta kwenye mdomo kutia chakula, mkono hauendi. Mambo yote utafanya, lakini kwenda katika kanwa lake hauendi, kwa sababu alimuonesha kibri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Akamwambia Mtume siwezi, Mtume akamwambia lastata'ta, na wewe hutoweza tena, na hakuweza tena. Ndio tunarejelea tena ndugu zangu tukisema kwamba kibri hakitotufikisha mahala zaidi ya kuwa kitatuvunja vunja na kitatufanya sisi tuzikose kheri zote za duniani na za akhera. Na hichi ni kitu ambacho mpaka sasa kiko katika nyoyo za watu. Kuna baadhi ya watu mpaka sasa wanazo sifa mbili, batrul haqi wa ghamtun nas, kuikataa na kuipinga haki, ukweli, na kudharau watu. Ni mambo ambayo yako haya. Lakini ndugu zangu, kuna mambo yanayosababisha haya. Kuna mambo yanayosababisha huku kudharau watu na huku kukataa ukweli. Yako mambo yaliyosababisha ambayo ni mingi, lakini tutataja kama mambo manne hivi. Kwanza, miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha kibri na mtu ajichunge sana ni alilmu. Hizi elimu hizi ambazo tunasoma, si hizi tunazoziita za dini wala si hizi tunazoziita za dunia. Ilmu zote ni katika mambo ambayo yasababisha kibri. Kwa hiyo tukisema hivi, twamkumbusha kila msomi wa elimu yoyote alosoma kuwa elimu alionayo Isiwe sababu ya yeye kukataa kuambiwa ukweli, na isiwe sababu ya yeye kudharau wengine ambao hawana elimu ile. Atakapokataa kuambiwa ukweli kwa kuwa yeye ndo ajua wale hawajui, na akawadharau wale wengine ambao hawana elimu ile, sasa hicho ndicho kibri chenyewe. Na Mtume amesema haingii peponi mtu ambaye ana mithqalu dharratin min kibri. Hizi ilmu ndugu zangu, hizi ilmu lau hatutozichunga, lau hatutochanganya na unyenyekevu, lau hatutochanganya na tawadhu, lau hatutochanganya na adab, wallahi zitarithisha kibri, na kibri hicho kitatufanya twende tukaangamie. Tuwe tulikuwa na ilmu ambazo ni maangamivu juu yetu, tulikuwa na ilmu ambazo badala ya kutupeleka peponi zatupeleka katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Soma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema. Mtume ametuambia katika hadithi, man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad min Allahi illa bu'da. Yoyote ambaye yuongeza elimu tu, yosoma mashallah, mbidii wa kusoma, na mtu hamalizi kusoma. Alilmu min almahdi ila allahdi, kuanzia wazaliwa mpaka watiwa kaburini, wewe wasoma tu, hujamaliza kusoma. Kusoma kwatakikana, ndivyo dini yetu inavyotutaka tusome. Imetuambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Muhimu unachokisoma kiwe ni kwa ajili ya kumtambua Mungu, basi kiwe chochote kile. Soma tu wewe, wala haujafungwa kwamba haijafunga aya kwamba ni ilmu hini. Soma ili mradi umjue Mwenyezi Mungu na umwabudu yeye tu. Soma ilmu yoyote ambayo haikuangamizi wala haikufanyi ukamkanusha na kuabudu visivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukiwa wazidisha ilmu, hilo ni jambo zuri sana, lakini ukiwa wazidisha ilmu hauzidishi hidaya, hauzidishi uongofu, hauzidishi unyenyekevu, hauzidishi kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Wewe badala ya kuwa karibu na Mungu wa mbali na Mungu. Ndivyo hadithi inavyotuambia, man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad min Allahi illa bu'dan. Ukiwa wazidisha elimu uongofu hakuna. Wazidisha elimu lakini mpotevu wa kwanza ni wewe, mharibifu wa kwanza ni wewe, mtu mbaya wa kwanza ni wewe, asiyekubali kwamba ukweli ni wewe, mwenye kudharau watu ni wewe. Badala ya kuwa karibu na Mungu utazidi kuwa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wenye kuwa mbali na Mwenyezi Mungu ni wale ala bu'dan lilqaumi dhalimin. Ukiwa mbali na Mwenyezi Mungu umehasirika. Ilmu ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo hizi ilmu ni miongoni mwa mambo yanayopelekea mtu kuwa na kibri. Ili zituongoze ni lazima tuzichanganye na unyenyekevu, tuzichanganye na tawadhu. Na hapa ukiwatizama masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ilmu zote walizokuwa nazo, walikuwa na unyenyekevu wa ajabu. Soma katika Riyadhus Salihin, naeleza anasema, falaqad raaitu ba'dha ulaika an-nafari yasqutu sautu ahadihim, mtu yuko juu ya farasi na ni mwanachuoni msomi na ilmu kweli kweli, ameshika ile fimbo ya kumpigia nao farasi aongeze mwendo, ile fimbo imemponyoka imeanguka na kuna mtu chini. Basi wallahi kwa unyenyekevu alionao yuashindwa kumwambia yule mtu nipe hiyo fimbo. Aona kana kwamba nikimwambia anipe mimi nitakuwa nafanya kibri, sasa najifanya mimi niko juu na tumatuma watu tu. Ashuka yeye kwenye farasi, aiokota fimbo yake, kisha yuapanda tena. Na alikuwa na uwezo asisumbuke, amwambie mtu nipe hiyo fimbo, lakini la, mtu yuateremka yeye kwa ule unyenyekevu alokuwa nao. Ilmu ndugu zangu. Jambo la pili ambalo lapelekea katika kuwa na kibri ndugu zangu ni annasab. Mtu kujiona kwamba yeye ubora wake ni ile nasaba yake alionayo, kujiona kwamba yeye utukufu wake ni ile nasaba yake alobeba. Akitajwa jina jina jina, halafu mwisho kusema alkadha, kitajwa mwisho kusema alkadha, huona ehe, sasa mimi nikitajwa hii alfulan alkadha alkadha, hapo ndio mimi huwa nimeshaonesha mimi nani, na watu wote bana lazima wakae, kwa Kwa sababu tukifika sisi kina alfulan, sisi kina alu kadhaa, huwa lazima watu wote wawe chini yetu. Hatari hiyo. Nasaba hizi nasaba hazikuwekwa kwa ajili mtu ajifakhirishe juu ya mtu mwingine. Hazikuwekwa hizi nasaba kwa ajili mtu ajione yeye ni bora kuliko mwingine. Hazikuwekwa hizi nasaba kwa sababu baadhi wa wadharau wengine. Hakuna kitu hicho. Hizi nasaba zimewekwa kwa sababu tukujue watoka wapi. Ukipotea tukakuokota njiani, tutakujua wapi kwenu, ili tukujue kwenu, mlango wenu, huyu ni kabila kadhaa, niyo nasaba. Umepotea katika ulimwengu, ala sabili almithal, haiwezi, ni ngumu kutokea, yawezekana, lakini ala sabili almithal, umepata safari, umesafiri na ndege, ndege imepoteza mwelekeo, mmekwenda sehemu usiojulikana, tutajuaje huyu wa mahala fulani tumpeleke? Nasaba yako. Mimi naitwa fulan bin fulan, mimi ni mtu wa kutoka nchi fulani, kabila fulani, tutajua oh, huyu tutampeleka Kenya, Kenya tutamkomesha Mombasa, Mombasa tutamkomesha Kisauni, hapo ndo kwao huyu. Si kwa sababu ujifakhirishe mbele za watu wengine, pana. Mwenyezi Mungu akuziweka nasaba tudharau watu. Sasa hizi nasaba, ndugu zangu, ni miongoni mwa mambo ambayo husababisha kibri, kibri. Siku Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomwamrisha Sayyiduna Bilal apande juu ya Al-Kaaba kwa ajili ya kuadhini katika Fathi Makka, wale mabwenyenye wale wa Kikuraish wako chini pale, lakini wanaona bado Al-Kaaba yetu ini, na wanaotakiwa kuipandia juu ni sisi. Sasa tapandaje mtu mweusi? Hana baba hana mama, hajulikani nasaba yake yatoka wapi. Sayyiduna Bilal akaanza kupanda juu ya Al-Kaaba. Akianza kupanda wakaanza kuambiana pale chini, ama wajada Muhammadun ghaira hadha alghurabi alaswad muadhinan. Wanamuita Bilal kwamba ni kunguru ama ni kurabu mweusi. Muhammad hakupata mtu wa kumpandisha katika Al-Kaaba yetu ini adhini ila huyu kurabu mweusi, huyu kunguru Bilal. Na wao ni Waislamu kama Bilal, lakini wanajiona nasaba zao wao ni bora. Bilal hana nasaba yoyote, kwa hiyo hajastahiki kupanda juu ya Al-Kaaba kutangaza jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule mwingine akasema alhamdulillah, anashukuru, alhamdulillahi alladhi qabada abi hatta la yara mithla hadha alyawm. Mimi namshukuru Mungu ambaye alimchukua babangu na mapema, ashakwenda mbele za haki. Babangu amekwenda mapema ili asije kuona unyonge huu tunaooneshwa leo. Pandishwa kunguru mweusi, unyonge wa hali gani? Namshukuru Mungu alimuondosha babangu aja uona unyonge huu. Subhanallah. Ikiwa nasaba zetu zitatufikisha sehemu kama hizi, ni nasaba mbovu sana, wala hatuzitaki. Lakini kunibna man shi'ta waktasib adaba, kama wanavyotwambia shuara, zaliwa na yoyote, toka katika shimo lolote, toka katika kabila yoyote, kitu muhimu kuwa na adab na uwe mnyenyekevu, basi hiyo yughnika mahmuduhu anin nasabi, haina haja tena uwe na nasaba wewe. Adabu yako ndio nasaba yako, ilmu yako na unyenyekevu wako ndio nasaba yako. Wewe huoni kwamba adab na unyenyekevu umemuinua Bilal na kibri kimemwangusha Abu Jahali bila kuangalia kabila wala kuangalia nini? Kwa hiyo nasaba, ndugu zangu, ni katika sumu kali ambazo ni miongoni mwa mambo yanayosababisha kibri. Mwenyezi Mungu atujalie nasaba nzuri ambazo zatuongoza badala ya kutupatia kiburi katika nyoyo zetu. Jambo la tatu miongoni mwa mambo yanayosababisha kibri, ndugu zangu, ni mali, almal. Kitendo cha mtu kumiliki mali huwa na watu wote takataka. Kitendo cha mtu kumiliki utajiri huwa na watu wote hawamfiki yeye. Anaweza mtukana mtu na kumtemea mate na kumwambia lolote. Subhanallah. Na haya ni mambo tunayashuhudia kila siku. Wenye uwezo kuwaona wasona uwezo, hawa si kitu chochote, tunaweza kuwapoteza tu sisi hawa. Kwa hiyo kumbe Mali uliojaliwa na Mwenyezi Mungu inakuangamiza badala ya kukutia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mali ni katika vitu viovu ambavyo vinaweza kumfanya mtu akamea kibri na vikamfanya akamdharau mtu mwingine yoyote yule. Alipokwenda yule sahaba mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwambia Rasulullah, niombe Mungu anijalie niwe na mali. Mtume akamwambia utapatwa na maangamivu. Qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin la tuaddi shukrahu, fadhali kichache uliopewa washukuru kuliko kingi ambacho hutoweza kushukuru. La Rasulullah, mali mali mali. Mtume akamwomba Mungu akapata mali. Wanyama wakawa wingi, kaanza kufuga wanyama. Mwisho mji wa Madina umekuwa kila upitapo wapishana na wanyama wake yeye ni Thalaba, Thalaba ibn Hatib. Kila unapopita mahali, mbuzi wa nani huyu? Wa Thalaba. Kizizi kimejaa. Mwisho mji ukawa haumtoshi, akagura nje ya msikiti, akagura nje ya mji, mwisho huko pia hakumtoshi. Mali za nyingi shekhe. Ilipofaradhiwa zaka, Mtume akatumana baada ya kuwa amemuulizia mara kwa mara, wapi Thalaba? Msikitini haonekani. Thalaba ambaye alikuwa akiitwa njia wa msikiti, yeye ndo alikuwa njia wa msikitini pale, kila wakati tutamwona msikitini. Thalaba haonekani tena. Akawa yoja kipindi kwa siku, kipindi kimoja, kipindi kimoja haizi tena, aja Ijumaa paka Ijumaa, Ijumaa haizi tena, aja kwa mwezi mara moja, Idi paka Idi, Idi haonekani tena. Sasa Thalaba hapatikani tena, amekuwa mteja. Na ndivyo mali zinavyotupeleka. Hapo nyuma tulikuwa na timing za ibada, tunaonekana kila tunavyoongezeka katika mali ndio kiasi tunavyomkimbia na kumepuka alotuongezea ile mali ambayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ilikuwa ni kinyume, kila tukiruzukiwa mali ndio tujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, lakini sisi kila tukiongezekewa na mali ndio tuenda mbali na Mungu, hatumtaki tena. Thalaba, Thalaba, Mtume amemuulizia yu wapi Thalaba? Akamwambia Rasulullah, mali zimekuwa nyingi, umekwenda nje ya mji, hapa mjini. Mtume akasema ya waiha Thalaba, maangamivu yanaelekea kumfikia Thalaba, ya waiha Thalaba. Mtume alipotumana watu wende kwa Thalaba kutaka kupewa zaka za mali yake, akifika akafikiria, akamwambia watu, wallahi ma hadhihi illa ukhtul jizya, hii si zaka, mwanilipisha kodi, kusema tu ndo hamtaki kusema, mwaibadilisha badilisha jina zaka, semeni twataka ulipe kodi katika hiyo mali yako, na mali nyingi wewe, toa ushuru, toa kodi. Nendeni, akamwambia nendeni nifikirie kwanza, niacheni nifikirie, nendeni mbele, mmetumwa kwa watu wengine. Wakenda wale masahaba waliotuma mbele, wakenda wakapatiwa mali za zaka, wanazipeleka kwa, wakapita tena kwa Thalaba. Thalaba akafikiria, miaka yote zaka hakuna, hapo mimi sina kitu, sasa ninakwenda mbio ninakusanya, ndio moja na simuseme tu jamaa mtaka nilipe kodi, mbona lakini rudi nendeni kwa Muhammad, acheni tena nifikirie. Aona ubakhili kutoa zaka, zaka hiyo nini basi? Mbuzi 40, toa mbuzi mmoja, sifanye nini? Yani hakuna chochote ambacho mtu afaa kuona ubakhili nacho. Thalaba hakutoa zaka mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mbele za haki. Kwenda mbele za haki, kabla ya Mtume kwenda mbele za haki ametuma na mali yake. Sasa hii mali ya zaka yangu nimeleta. Mtume akamwambia hatuitaki tena. Mtume akaenda mbele za haki akaileta wakati wa Saidina Abubakar. Saidina Abubakar akamwambia Mtume alikataa, mimi siwezi kuikubali. Angalia maangamivu hayo. Hizi mali ni katika mambo ambayo yaleta kibri. Thalaba amefikia mahali mpaka kumdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuona kwamba amri ya Mtume yeye yuweza kuipinga na kuikataa. Ndugu zangu, tumalize jambo la mwisho. Hizi ibada hizi ambazo twazifanya, tumwombeni Mwenyezi Mungu ziwe na ikhlas, zisitutie kibri katika nyoyo zetu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu tufanye hizi ibada kwa ajili yake, tusifanye na huku tuna viburi katika nyoyo zetu. Tukipita mabarabarani tukawaona kina fulani hawakupata kwenda kufanya ibada, tukaona wale si lolote wale bana, sisi ndio, tukaanza kuwadharau. Kumdharau mtu ndio kibri chenyewe hicho. Kumdharau mtu ndio kibri.
Hatari sana. Hizi ibada hizi ni miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kumsababishia mtu kibri. Tumwabuduni Mungu, tumwombeni Mungu ajalie ibada zetu zisitujengee kibri katika nyoyo zetu, zisitufanye tukadharau watu, zisitufanye tukakataa kuambiwa sasa kwa sababu tumekuwa tumwabudu Mungu sana, bali kila tunapozidi kumwabudu Mungu ndio tunavyozidi unyenyekevu, ndio tunavyozidi kuheshimu watu na kuwa na adabu na watu na kila kitu. Alipoingia kijana mmoja, masahaba wanamsifu kijana mmoja mbele ya Mtume. Ya Rasulullah, wamjua kijana fulani yule kwa ibada, mashallah, wakamsifu yule ni hivi. Mtume ambaye mbona simkumbuki? Ah, Rasulullah, kijana yuko hivi. Wakamsifu. Katika kuendelea kumsifu, mara huyo yuingia msikitini. Wakamwambia Rasulullah, he, huyo hapo umemwona? Ndio huyo tulikuwa tukikueleza sasa hivi. Kaingia kando ya msikiti, hata salamu hakusalimia. Kena akafunga swala, Allahu akbar. Mtume akamtizama, akamwambia, mbona mimi naona katika uso wake kuna paku ama alama miongoni mwa alama za shaitani? Ni mwamsifu kwa ibada, lakini mimi naona ndani zaidi. Tumeambia inni ara fi wajhihi saf'atan min ash-shaytan, mimi naona huyu ana paku la shaitani katika uso wake, ama ana alama ya shaitani. Yani zile ibada zimemfanya amefika mahala hazimpeleki kwa Mungu, zampeleka kwa shaitani zaidi. Akimaliza swala Mtume akamwita njoo. Akifika pale Mtume akamwambia sema ukweli, kwa sababu ukisema urongo zitashuka aya zikufedhehesha. Hal haddathatka nafsuka annaka khairun min haula, nafsi yako haikuwa ikikueleza wakati ukiingia, unajiambia moyoni, mimi ni bora kuliko wale wote walioketi pale wale. Nafsi yako haikukwambia hivyo kwamba wewe ni mbora kutuliko sote hapa? Sema ukweli. Hal haddathatka nafsuka annaka khairun min haula, nafsi yako haikukueleza wewe ni bora kuliko hao wote? Akamwambia Mtume, naam, ni kweli ya Rasulullah, nafsi yangu imeniambia kwamba mimi ni bora kuliko nyote mloketi hapo. Na Mtume yuko ndani ya hao, na maana ni bora pia hata kumliko Mtume. Alipoondoka ndio imeeleweka maana ya Mtume kusema mimi naona ana paku miongoni mwa mapako ya nani? Shaitani. Ibada hizi ndugu zangu ni kitu ambacho tukifanyeni kwa ikhlas. Tumuombeni Mwenyezi Mungu ajalie ibada zetu ziwe ni zake yeye tu. Tusifanye ibada na huku ndani ya nyoyo zetu tunataka tujionyeshe, tuonekane, tuwadharau watu wengine, tuwe na kibri. Ibada zetu zitatuangamiza ndugu zangu Waislamu. Haya mambo manne pamoja na mengine mengi kama mamlaka na mengineo ni miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha kibri ndugu zangu. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atuepushe na kibri. Dhambi hili tumwombeni Mwenyezi Mungu atuepushe nalo, ajaze nyoyo zetu unyenyekevu, ajaze nyoyo zetu tawadhu, khashya, tauba, inaba. Mwenyezi Mungu atujalie turegee kwake yeye kisawasawa, azitakase nyoyo zetu, atusafishe ndani mwetu, atujalie tuwe sisi tunajiona sawasawa na watu wengine, hatudharau mtu, hatumkejeli mtu, tunakubali ukweli, wala hatuna namna yoyote miongoni mwa namna za kibri kwa mtu mwingine. Haya tuliyozungumza ndugu zangu ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.